Mambo vipi mpenzi mbunge, karibu ni kwenye The Original East Media, na kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa kwenye chaneli yetu pendwa, mpenzi mbunge, na kuomba ama na kusi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu punde kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi kama vipi mpenzi mbunge, kama tunavyojua mbiu ya mgambo ikilia basi ujue pana jambo, na basi mambo hayajaacha kutokea ama kutendeka tangu tuliposikia kwamba Ben Paul na Anerlisa wanaachana. Basi nakwambia hivi mpenzi mbunge, yani hawa wawili ni ile couple ambayo wakiachana, ikitokea chance wameanza kulipuana, yani nakwambia watu watasherekea ama watu watabaki midomo wazi. Yani it's like yani ili penzi lilikuwa tamu kabisa hadi Ben Paul kumwimbia Anerlisa wimbo na akamshirikisha pia kwenye video, manake wimbo it was specially ama special dedicated kwa Anerlisa. Na basi unaambiwa mpenzi mbunge, ili penzi sasa limegeuka kuwa chungu, yani limegeuka kuwa ndimu. Nadhani hata ndimu kabisa, ndimu ni afadhali. Yani ile penzi unaambiwa ni huwezi lamba hata kidogo. Unaambiwa Ben Paul akisema anafungua mdomo, mtabaki mmefunika masikio yenu, hamtaki kusikia atakachokisema. Vile vile unajua sasa Anerlisa ni ana reputation ya ku protect, lakini Ben Paul hana reputation yoyote ya kuprotect. Maanake anajulikana kama mtu wa madole. Yani Ben Paul hana chochote cha kuzuia wala chochote cha kuregret. Yani it's hata sijui nielezee vipi wapenzi wa bunge, lakini kwamba atakaye lose so much kwa reputation yake ni Anerlisa, sababu Anerlisa ni career woman, ako na profession nzuri, yani kila kitu kiko sawa, kiko intact. Na sasa pale pembeni huyu gold digger ambaye anaitwa Ben Paul, akianza kufungua mdomo wake akituelezea mauchafu ya Anerlisa. Jamani, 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 naomba tu hiyo siku isifike, lakini inaonekana kama hiyo siku inakaribia. Anyway, Anerlisa alitokea akasema kwamba alisign chochote whatever was needed to be signed, yani kumaanisha kwamba wamedivorce. Lakini naye Ben Paul akatokea akasema wait a moment, ngoja kidogo, bado hatuja divorce, wewe ni mke wangu halali kisheria, na mimi ni mume wako halali, yani you are still my husband, I'm still your husband, you are still my wife. Hatujaachana bado, yani hatujadivorciana bado, makaratasi hayajadivorciwa. Sasa sijui kwa nini dada yetu Anerlisa alikuja akatuambia kwamba asha sign kinachotakiwa kusainiwa, na afu naambiwa kwamba Anerlisa kwanza ameenda through the court, amemwandikia barua. Sasa sijui haya maneno nieleze vipi kwa Kiswahili, lakini amemwandikia barua Ben Paul kwamba Ben Paul asimuhusishe kwa chochote kile, hataki ataje hata jina lake, yani asilihusishe jina lake kwa chochote kile. Ni kama vile kama uko na stalker ambayo kama kuna mtu anakustalk, kama kuna mtu ambaye una feel like the person could be dangerous for you, unaenda kwa koti, huyu mtu anapewa ile restriction order. Sasa Ben Paul amepewa restriction order ya kwamba asihusishe jina la Anerlisa popote pale. Yaani unaweza imagine ile penzi limefikia huku. Hey, ukistaajabu ya Musa Firauni utayaona. But ndo hivyo. Hawa vibenten wenye hawapendi kufanya kazi ndo hivyo. Wakianza kugeuka watakugeuka hadi mwenyewe utashangaa feri mtongwe, yani utachanganyikiwa. Sasa dada yetu ni kwamba amechanganyikiwa kabisa, Hadi amefikia huko kwenda kotini ampatie Ben Paul restriction order, sijui asihusishe jina lake popote pale. Naye Ben Paul akatokea akasema kwanza mimi bado mimi mume wake, Hatujaachana. Sasa nakwambia hivi mpenzi mbunge, Ben Paul akianza maanake inasemekana kwamba Anerlisa alikuwa ni mjamzito. That's for sure, inasemekana hivyo. Sasa sijui alitoa huo ujauzito sababu ya misunderstandings ama alifanya nini. But anyway, hata kama alikuwa mjamzito na wamekuwa na misunderstanding, I think angeweka tu huo ujauzito akazaa, manake mtoto hatokosa chochote. Lakini pengine alifanya hivyo ili kumkomoa Ben Paul. Maybe Ben Paul angetaka akuwe anachota pesa through Anerlisa. Na I hope Anerlisa alikuwa amesign vitu enough before kumuoa Ben Paul. Maanake sijui sheria za Afrika ziko vipi, like I said before, huenda ikawa Ben Paul atakomoa pesa through hii divorce. But anyway, Ben Paul mfokonyolo wa nyuma hakuweza kujizuia kabisa, aka hold on hadi ili hii relationship ikadumu, wakati alikuwa amebahatika bahati nyingine hakuna mtu yoyote, yani hakuna msanii mwingine Tanzania amewahi pata bahati kama hii, lakini Ben Paul akaamua aichezee. Anyway, congratulations kwake. Na saa hii I just hope hataamua kukua so kuanzisha vita na Anerlisa, because I think money talks, na yeye hana pesa na Anerlisa ana pesa enough za kudeal na yeye. So kama ataamua kumchafua Anerlisa, then Anerlisa aamue na yeye adeal na yeye in another way. Aha. Na alafu pia Ben Paul akitoa mauchafu ya Anerlisa, Anerlisa pia yeye anaweza akatoa mauchafu yake. Akatuthibitishia kabisa kama vile zile stories zenye huwa tunasikia huko mitaani kwamba Ben Paul jogoo hawiki hadi umsukumie kitu nyuma. Anaweza akatuletea hizo stories zote na sisi tukazisikiza, tukakubali kwamba ni ukweli. Of course tuko 100% ni kweli, maana kuna wadada wenye washalala na yeye wanasema you must put something on the behind, ndo jogoo hawiki. So anyways, yetu macho, wacha tuone mahali hili sakata litafika. Lakini like I've said, inasemekana kwamba bado divorce haijasainiwa. Bado Anerlisa ni mke halali wa Ben Paul na Ben Paul ni mume halali wa Anerlisa according to the law. Sasa lakini vita venye vinaendelea, Nakwambia vita vinaendelea hadi rafiki yake Anerlisa amemwekea wimbo aliokuwa dedicated na mume wake Ben Paul. Amwekea Anerlisa, anaonyesha kidole cha kunuka, kidole cha kati. Yaani nakwambia ndio mahali penzi limefika hilo. Penzi limefika pabaya. Ule wimbo wenye alikuwa anaimba kabisa, wako so happy, wanaimba pamoja. Sasa akiuwekewa anaonyeshana kidole cha kunuka cha kati. Kidole cha kati ndio kinaitwa cha kunuka, sijui anyway. But anyway, what I want to say ni kwamba ili penzi limefikia mahali pengine wow, ila mapenzi yakigeuka, yanakuwa machungu. Anyways, like they say, life must go on. So wacha tuangalie, tu watch mahali hii drama itaishia. Na wapenzi wa bunge, msisahau kutoa maoni yenu kwenye comment section. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, tafadhali mpenzi mbunge, na kuomba ama na kusi, usisahau kusubscribe na kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Na pia usisahau kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out. Kwaherini.